Leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu habari ya muhuri wa tatu na mpanda farasi wa tatu na wanne kwa pamoja. Nitaenda kuzungumzia hapo na tutaendelea na ujumbe wetu ambao tumekuwa tukianza nao kwa siku kadhaa zilizopita. Leo acha tuzungumzie kwa habari ya muhuri wa tatu na mpanda farasi wa tatu na muhuri wa nne na mpanda farasi wa nne. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 5. Alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiazuru mafuta wala divai. Sasa baada ya shetani kuona anaoa Kristo na bado anaendelea kukubali kwenda kuuawa kwa kuishikilia imani yao iliyoanzishwa na mitume na si vinginevyo, wakipinga mafundisho ya dini ya uongo, akaamua kubadili mbinu ya kulivamia kanisa la Mungu kwa namna nyingine, kwa kubadilisha rangi kutoka kuwa farasi mwekundu kwenda kuwa farasi mweusi. Hichi ni kipindi kinachojulikana na wanahistoria wengi kama kipindi cha giza, yani Dark Age. Kilidumu kwa zaidi ya miaka 1000 kuanzia karne ya 5 mpaka karne ya 16. Ni kipindi ambacho utawala wa kipapa chini ya dini ya Katoliki ulianza kuuza kile wanachokiita neno la Mungu. Kwa mfano, mtu akitaka kuoa au kuolewa ni lazima atoe fedha. Ibada za kuombea wafu ambazo ni kinyume na neno la Mungu ni lazima utozwe pesa. Kushiriki meza ya Bwana ni lazima utozwe pesa. Ukitaka kusamehewa dhambi unapaswa kutoa pesa. Ukitaka kuombewa kama unaumwa ni lazima utoe pesa na kadhalika. Ndio maana tunasoma yule mpanda farasi alikuwa amebeba mizani mkononi mwake. Hii inamaanisha kuwa ukitaka kitu lazima utoe kitu. Kwa njia hii kanisa Katoliki likiongozwa na utawala wa kipapa lilijikusanyia utajiri mkubwa sana usio wa kawaida. Sio ajabu hata leo hii tunaona jinsi taifa la Vatican lilivyo na utajiri mkubwa na halifanyi biashara yoyote ya kuliingizia kipato. Linadhamini pesa za kujenga maseminari na mashule pamoja na miradi mingi mikubwa duniani kote inayogharimu mabilioni ya dola na bado haifanyi biashara yoyote. Utajiri huu ulianza katika kile kipindi cha mpanda farasi mweusi, kwa kuwa hii ni dini ya uongo iliyokuwa imesheheni duniani kote. Nuru ya Mungu ilififia sana, ikasababisha giza nene kulikumba dunia kwa sababu hakuna mafundisho ya kweli yanayohubiriwa tena. Uchawi na ushirikina vilienea sana wakati huo. Lakini pamoja na hayo, Mungu aliachilia nguvu ya kulishinda hilo giza kwa watu wake wachache waliokuwa wanashikilia mafundisho ya mitume na ile sauti iliyosikika ikisema, usiazuru mafuta wala divai. Mafuta yanaashiria Roho Mtakatifu na divai inaashiria ufunuo wa neno la Mungu. Hivyo basi, ile kundi dogo la Mungu lililopitia kwenye hiki kipindi kirefu cha giza, Bwana aliliachia roho ya ufunuo juu ya hao kwa mfano wa uso wa mwanadamu, ikiashiria hekima ya kibinadamu. Ndipo kuanzia huo wakati Mungu akaanza kuwanyanyua wana matengenezo kuirejesha ile nuru ya Mungu iliyokuwa inakaribia kutoweka. Hivyo basi, katika hicho kipindi cha giza hadi kwenye matengenezo ya kanisa, Mungu alinyanyua watu kama Martin Luther na fundisho la mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ambapo hapo mwanzo ilikuwa hairuhusi mtu yoyote kufundisha au kusoma Biblia isipokuwa viongozi wa Katoliki. Hivyo Mungu aliendelea kunyanyua na wengine wengine kama wakina Calvin, wakina Knox, wakina Basa, wakina John Wesley na ujumbe wa pasipo utakatifu hakuna yoyote atakayemwona Mungu, kwa ajili ya matengenezo ya kanisa na kulirejesha katika yale mafundisho ya mitume ya mwanzo ambayo shetani alijaribu kuyafukia. Sasa wakati wa farasi huu mweusi ulidumu katika makanisa matatu, yani Thiatira, Sardi na Filadelfia kuanzia mwaka wa 606 baada ya Kristo mpaka mwaka 1520 baada ya Kristo, ndipo ukaja wakati wa matengenezo ya kanisa. Sasa huu ni muhuri wa tatu na mpanda farasi wa tatu. Muhuri wa nne na mpanda farasi wa nne, Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Na alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu ikafuatana naye, nao akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Tunaona hapa yule mpanda farasi ambaye ndiye mpinga Kristo alipoanza kubadilika kutoka kwenye farasi mweupe akaenda kwenye farasi mwekundu, akaenda tena kwenye farasi mweusi na sasa kwa farasi wa kijivu. Rangi ya kijivu inaashiria mchanganyiko wa rangi zote tatu, yaani nyeupe, nyekundu na nyeusi, ambayo pia inaashiria udanganyifu na mauti. Hii ni roho ya mpinga Kristo inayotembea leo hii katika kanisa la mwisho la saba, yaani Laodikia. Farasi huyu amechanganyika na anazo tabia zote tatu za wale farasi wa kwanza. Ameitwa Kuzimu na Mauti.
Inafuata naye, kwa sababu katika kipindi cha mwisho anaonyesha rangi zake zote na kujifunua yeye ni nani kwa kuwaua watu na kuwapeleka kuzimu kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kwa kuwaua watu kiroho kwa mafundisho yake ya uongo, akiyaleta makanisa yote na dini zote pamoja, yani World Council of Churches, yani kwa uragai wote kama ilivyotabiriwa katika kitabu cha Danieli sura, katika kile kitabu cha Danieli, ili kwamba kuunda ile chapa ya mnyama ambapo hakuna mtu atakayeweza kuuza wala kununua pasipo hiyo. Kwa hiyo anaandaa mfumo wake wa World Council of Churches, yani umoja, yani jumuiya makanisa, yani iwe dini moja, kwa makanisa yote anakusanya, anaweka kwa pamoja, ili kwamba kupitia hapo apitishe mafundisho yake ya uongo au watu wengi kiroho. Kwa hiyo ukishakufa kiroho, maana yake wewe ni moja kwa moja ni kuzimu hiyo. Maana yake unakuwa umefundishwa mafundisho potofu ambayo yakupeleki kwa Mungu. Na namna nyingine ya pili ni kwa Wakristo wote, aidha kwa wazi au kwa siri, wale wanaoenda kinyume na yeye. Zaidi sana atakuja kuonyesha rangi yake katika kile kipindi cha ile ziki kuu. Kumbuka, hazina yote ya dunia hii ya dunia ipo Roma hii. Yaani hazina yote ya dunia ipo Roma. Hii inaonyesha yule farasi mweusi anatembea katika utawala wa dini ya Katoliki na tabia zote za wale farasi wa kwanza amezibeba huyu wa kijivujivu. Unaweza ukaona tunaishi katika kipindi cha hatari kiasi gani. Lakini pamoja na hayo, Mungu ameachia nguvu ya kupambana na roho hii ya mpinga Kristo, na imefananishwa na yule mwenye uhai wa nne aliyefananishwa na tai. Tai ana uwezo wa kuona vitu vya mbali sana, na Bwana aliwafananisha manabii wake na tai. Hivyo basi, katika kanisa hili la Laodikia ambalo ndilo la mwisho, Bwana ameachia roho ya kinabii kuweza kuzitambua hila za yule adui kwa kuturudishwa katika imani ya mababa, yani kwa kuturudisha katika imani ya mababa, yani mitume wa Yesu Kristo. Na nguvu ya Mungu aliyoachia ni ya roho ya ufunuo ya kumtambua mpinga Kristo na chapa yake na ujumbe kutoka kwake na kuto kushiriki mafundisho yake ya uongo. Ndio maana tukapewa huyo mwenye uhai wa nne mfano wa tai arukae, yani tai anaweza kuona mbali. Kwa kabla adui hajapanga mashambulizi, Mungu ameachilia watu wake hiyo roho na hiyo nguvu ya ufunuo ya kutambua kwamba haya ni sahihi, haya sio sahihi. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari inasema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Ikiwa wewe ni Mkristo na hauna ndani yako roho ya ufunuo ya kuona mbali kama tai, huwezi kama kumshinda shetani. Utaangukia kwenye hizo mafundisho ya uongo na kumezwa na ule mnyama kwa mafundisho yake ya uongo. Na unajua ni jambo gani linaambatana naye? Biblia inasema ni mauti na kuzimu. Hakuna namna yoyote utakayoweza kumshinda shetani, na kama upo kwenye mifumo ya madhehebu na dini ya uongo, umekwisha kupokea chapa ya mnyama pasipo wewe kujijua. Kama huna Roho Mtakatifu, muombe Mungu akupe Roho Mtakatifu au roho ya ufunuo kulielewa neno lake. Sasa huu ni wakati wa farasi ya kijivujivu ulianza mwaka 1906 hadi mwisho wa dunia utakapofika, pale utawala wa mpinga Kristo utakapohukumiwa na Yesu Kristo, Bwana mabwana na mfalme wa wafalme.